Imani ni uwezo wa kimungu unaoishi ndani ya neno.
Faith is the ability, the divine ability that lives inside.
Imani ni udhihirisho
Faith is the manifestation
wa uweza wa Yesu Kristo unaoishi ndani ya neno.
of the power of Jesus Christ that lives inside the Word.
Hiyo inaitwa imani.
And that
Ukiwa na imani, naamini maisha yako yatajawa na furaha na amani. Kikubwa ni kukuza imani yako ili Mungu azidi kukutendea zaidi. Nipo na dada, yeye atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu ameweza kumtendea nini katika madhabahu hii ya Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane. Mimi hapa ninaitwa Regina Moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako naitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Hosana Kaduma, nimetokea Mtwango.
Mungu amekutendea nini Hosana?
Wakati nimeenda hospitali waliniambia nina PID. Lakini baada ya kuja kwenye maombezi tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka jana, wakaniambia huna tatizo lolote.
Ilikuwaje mpaka kwa mara ya kwanza au dalili zipi uliziona mpaka ukasema ngoja niende hospitali?
Nilikuwa sipati ujauzito, ndio tatizo ambalo lilikuwa limenipeleka huko hospitali.
Labda na dalili gani ambazo ukasema mimi licha kwamba sipati ujauzito, labda kuna dalili hizi, ngoja nikimbie hospitali?
Kuna hali fulani hivi kama kunatoka na uchafu fulani hivi mweupe, ndio nipeleka kwamba niende hospitali kaangalia tatizo ni nini. Ndio wakati nimeenda hospitali hapo wakaniambia nina PID, ndio inayosababisha labda nisibebe ujauzito. Ndio wakati wameniambia hivyo nikachukua hatua kuja hapa kanisani.
Nitamani tubaki hapo hospitali kwanza, walivyokuambia kuna dawa yoyote ambayo walikupa ushauri ambapo kabla hujafika kanisani ulitumia?
Ndio, kuna dawa ambayo nilipewa, waliniambia nitumie mwezi mmoja, nilitumia lakini hamna ahueni yoyote niliyokuwa nimepata.
Zote.
Ndiyo. Na nikaamua kurudi tena hapa kanisani.
Na kwa hiyo kipimo hospitali ulienda mara moja, yani kujihangaikia ulienda mara moja tu?
Ndio.
Ni hospitali tu.
Ndiyo. Na wakati tarehe 2 mwezi wa 9 ndio niliporudi hospitali tena. Ndio.
Hapo natamani kujua ulipofika hapa kanisani ilikuwa ni lini, labda unakumbuka? Sikumbuki kumbuka, lakini ulivyofika hapa hali yako ilikuwaje?
Nilikuwa mbaya, yani manake kilichokuwa kimenipeleka mimi, kilichokuwa kimenileta hapa kanisani na kilichonipeleka hospitali ni hilo tatizo kwamba nilikuwa sipati ujauzito.
Yaani hali ilikuwa bado iko mbaya.
Ndiyo.
Na mara baada ya maombezi
Ndio baada ya kuombewa akaniambia huna tatizo lolote. Ndiyo.
Na unakumbuka ilikuwa ni unabii gani au mtumishi wa Mungu alisema neno gani ambalo unalikumbuka mpaka sasa katika Jumapili hiyo?
Nakumbuka kama ilikuwa ni kuwapiga akida na 50 wake, kitu kama hicho.
Ndiyo. Kwa ulipotoka hapa kanisani mara baada ya maombezi uliendeleaje na hali yako ikoje?
Niliendelea vizuri, namshukuru Mungu mpaka sasa hizi, japo hitaji langu lingine hilo ambalo ndio chanzo kilichokuwa kimenipeleka kule kugundulika na hicho na hilo tatizo, japo sijapata, lakini najua Mungu ni mwema.
Yaani hilo tatizo la kwanza hilo tayari limekwisha. Ina imani yako inapimaje labda?
Mimi namwamini sana Mungu.
Unaishi na mume wako?
Ndio.
Okay, na mume wako anasemaje?
Namshukuru Mungu, mume wangu sio mwongeaji sana. Na hajawahi nichokoza chokoza kuhusu nini hapa, na hajawahi Ndio, mwenyewe tu nakuwa moyo wangu sikai vizuri, yani nakaa muda wote nawazawaza.
Ni wewe. Siri. Naamini Mungu ameanza kukutendea na hili, maana yake kama ameshafungua mlango wa kwanza na mlango wa pili ataufungua pia.
Amina.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakutizama kwa sasa na kukusikiliza?
Najua ni wengi ambao labda wana changamoto.
No, usilie, usilie.
Ndio, wana changamoto, lakini sasa wanaweza wakaja hapo kanisani wakatendewa kitu alafu wakawa na kigugumizi kile cha kwenda kushuhudia. Ndio wanakuwa nakaa nayo, kwa sababu mimi tangu mwaka jana mwezi wa ngapi hiyo, kila nikija hapa kanisani naishia kanisani kule nikisali kwenda pale mbele kushuhudia nilikuwa naogopa.
No, ni ushuhuda wapite
Nilikuwa nanyamaza kimya. Lakini sasa nasema Mungu niangalie. Kozi ndo hivyo, lakini sasa Nilivyokuwa naendelea, nikasema kuna sentensi fulani hivi kwamba ukishindwa kushuhudia kwa hiki kidogo, sidhani hata na kikubwa kama mtashukuru. Ndio hicho ambacho kilichonileta leo, nimekuja mwenyewe, ndio, hata bila kumuogopa mtu yoyote.
Hongera kwa ujasiri huu.
Amina.
Mungu aendelee kukulinda na kukutetea.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.